JKT inahitajika sana sasa kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu kama utakumbuka JKT huu ni utaratibu wa kufanya vitu muhimu ambamo uzalendo umo, lakini swala pia la ulinzi na usalama, kwamba kumbuka wakati wa vita ya Idi Amin, sisi Tanzania tuliweza kurezi jeshi la namba kubwa tu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa wengi wa wanajeshi waliopigana Uganda wametokana na wale ambao wamepitia katika JKT, na uliona walifanya kazi nzuri. Kwa hiyo kiulinzi hiki ni kitu muhimu sana. Halafu cha pili, kwa nini wakati ule Mwalimu alipoanzisha JKT akasisitiza kwamba lazima vijana wa vyuo vikuu kabla hawajaenda vyuo vikuu wapitie JKT kwanza, halafu ndio waende vyuo vikuu? Ni kwa sababu wakati fulani tulipata maasi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Mwalimu alipokwenda pale hakutaka aliona hawa vijana ni wamepotea tu, hawana uzalendo, akakifunga chuo, na wote waliokuwa wanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walipelekwa JKT. Sasa kule ndiko wakajifunza utaratibu wa kuwa mzalendo na kutumikia nchi yako. Na kwa kweli tangu wakati huo hatujawa tena na maasi kwenye chuo kikuu chochote au maasi kutokana na vijana. Vijana wetu wengi wa Tanzania na washukuru, na ninataka nichukue nafasi niwaambie kweli vijana wa Tanzania wana disiplini ya hali ya juu na ambayo imetokana na JKT. Wakati ule wa mwanzo tulikuwa tunataka watu vijana watakaotoka kwenye vyuo wawe wanaheshimu aina zozote za kazi, kwamba wakitoka wasichague kazi. Kwa hiyo tulipenda JKT wajiingize kwenye kilimo, wajiingize kwenye ufugaji, wajiingize kwenye uzalishaji, kwenye viwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa watu wa sampuli mbalimbali kulingana na hali ya uchumi ya wakati huo. Kwa sasa hivi nadhani katika JKT ni lazima muingie sana kwenye teknolojia ya kisasa kwa sababu teknolojia ya kisasa imebadilika sana. Hata viwanda vinavyojengwa sasa hivi ukivilinganisha na vile tulivyokuwa tukijengewa zamani, utaona vya sasa hivi utaalamu wake uko ya hali ya juu sana. Kwa hiyo itabidi JKT mjikite sana kwenye utaalamu wa mambo ya viwanda.